Cleva Mjomba, nianze kutoka kwako, uniambie leo una lipi, na kama una la kufyatua basi wakati huu bado utakuwa wako.
Naam. Naam. Sijui wapo ni sahihi kumwita mpenzi, maana tayari asha katika mapenzi. Kilicho mbele yako ni kitanzi, moyo umekwisha kufa ganzi. Tatizo kubwa la vijana, mnapenda sana maini badala ya nyama. Mvulana unamng'ang'ania msichana huku unaupuuza ushauri wa mama. Nilikuonya uchunge sana moyo wako, ila ukanipuuza na kufuata hisia zako. Ukamfuata yeye na kutuacha sisi marafiki zako, nasi tukakuacha uambatane na mpenzi wako. Mlilishana vitamu bila kujali maneno ya watu, vichochoroni pamoja mlikamatana papatu, mlitumiana jumbe makopakopa ya love tu, ukamwacha Mungu na kumwabudu shemeji yetu. Kifuani pake ulijilaza kama mtoto, kampuni ya maziwa ukamiliki kitoto, ndizi na maini ulikula vingali moto, leo amekukuta unalia kama mtoto. Yuko wapi yule mpenzi wako, yule aliyefanya uchafue mwili wako? Maskini unataka kuukatiza uhai wako, kisa na maana huoni tena thamani yako. Kujitia kitanzi sio suluhisho. Chukua maumivu yako, jitwike kama funzo. Duniani mapenzi yatasalia tu kama fumbo. Ukiondoka moyoni, mwenzi anaziba pengo. La msingi ni kuheshimu uamuzi wake. Kama mkondo wa maji, mwache aende zake. Akirudi kwako ni wako, asiporudi hakuwa wako. Kama vile njiwa, mwache tu apuruke aende zake. Akirudi kwako ni wako, asiporudi hakuwa wako. Cleva Mjomba, Bakora ya Jamii.
Akirudi kwako ni wako, asiporudi hakuwa wako.
Hakuwa wako. Naam.
Mazito hayo, ninaona kwamba unawapenya vijana mioyoni kama shime yenye makali kweli, hususan hili swala la mapenzi ninajua kwamba linatatiza, lina mwimba.
Mapenzi yanaumiza. Mapenzi ni matamu, lakini yakichacha, yakinuka, yakioza, yanaumiza.
Mapenzi pia huoza.
Huoza, yakanuka vibaya. Katika siku za mwanzo ni mazuri, kama maua ya asumini na waridi, yanapendeza, yana manukato fulani.
Naam.
Wacha yachache. Utatamani dunia ikufikie. Utatamani.
Kijana kutoka 56 pale Kawangware, mama nzuri na matamu kweli kweli, ujumbe mzito hapo, na vile vile jinsi ambavyo ujumbe unatiririka, ule ufasaha unaridhisha tu kusikiliza. Nitakuwa nikirejea kwako uniambie ni nini hiki ambacho huwa kinakusukuma hadi unaandika mambo kama haya mazito mazito haya, na unayasema ni kana kwamba kuna mtu ambaye hapa ni studioni kaka, mbele yako ni kamera tu, unakujia uso kamera, ni kana kwamba kuna mtu ambaye unamwambia na hataki kusikia.